Eneo hili lilikuwa na changamoto kubwa sana ya kiulinzi na usalama kwa wakati huo. Kulikuwa na unyang'anyi wa kutumia silaha, kulikuwa na wizi wa mifugo mwingi, kulikuwa na mauaji mengi.
Tutalipatia Jeshi la Polisi la Tanzania gari moja jipya litakalosaidia katika utekelezaji wake wa shughuli zake. Kujenga kituo cha polisi cha daraja A chenye hadhi sawa na kituo cha polisi cha mkoa.
Lazima tuweze kuimarisha ulinzi katika eneo hili ili kuwe na usalama wa kutosha.
Ni kamishina wa operation na mafunzo Tanzania Awadhi Juma akiwaondolea wasiwasi wananchi na wawekezaji baada ya kusaini mkataba wa makubaliano ya ujenzi wa kituo kikubwa cha polisi ambacho kitagharimu zaidi ya bilioni 1.
Lakini katika kuhakikisha kwamba usalama huo unakuwepo, tumeona ni vema pia tuweze kupata ushirikiano wa kutosha kwa wananchi wote ambao wanazunguka maeneo haya ambapo mgodi huu upo.
Na mkataba huu umesainiwa kati ya Jeshi la Polisi Tanzania na kampuni ya Tembo Nickel wanaotarajia kuanza uchimbaji wa madini katika mgodi wa Kabanga uliopo wilaya ya Ngara mkoani Kagera.
Ili kufanikisha, lazima jamii na yenyewe iwe na mchango wa kuweza kusaidia vyombo vya ulinzi na usalama.
Eneo hili lilikuwa na changamoto kubwa sana ya kiulinzi na usalama kwa wakati huo, kabla ya mwaka 2008. Kulikuwa na unyang'anyi wa kutumia silaha, kulikuwa na wizi wa mifugo mwingi, kulikuwa na mauaji mengi, na kikubwa ni mwingiliano wa tamaduni mbalimbali kati yetu sisi wenyeji wa Ngara na nchi jirani zetu hizi ambazo zimetuzunguka. Mwingiliano huu ulisababisha hayo, na kiasi kwamba wananchi wa eneo hili walikubali kutoa eneo kwa ajili ya kuwepo kituo cha operesheni. Naposema kituo cha operesheni, askari wanabadilishana kila wakati, aidha kama umejipangia miezi 3, kama ni miezi 6. Kwa hiyo mwaka 2008 Tembo Nickel kushirikiana na wananchi hawa walijenga kituo kidogo kilichopo sasa, ili kuweza angalau kuhifadhi hao askari, kuhifadhi hata silaha, kuwahifadhi hata wao kidogo hao wanaokuja kwa swala zima za operation.
Kwa kipekee kabisa ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Jeshi la Polisi la Tanzania na pia kwa uongozi wa Jeshi la Polisi katika wilaya yetu ya Ngara kwa kufanya kazi pamoja na kampuni ya Tembo Nickel ili kufanikisha ushirikiano unaoleta tija katika ulinzi na usalama wa wilaya yetu ya Ngara na hivyo kuongeza nguvu katika kufanikisha mipango ya serikali ya ulinzi na usalama katika nchi yetu ya Tanzania. Utiaji saini wa mkataba huu siku ya leo ni makubaliano ya kuboresha ulinzi na usalama katika vijiji vilivyozunguka mradi wetu wa Kabanga Nickel pamoja na wilaya yetu yote ya Ngara. Ni dhahiri kuwa vijiji vinavyozunguka mradi wetu vina haki ya msingi ya usalama na haki ya kupewa heshima na hadhi. Kampuni yetu ya Tembo Nickel inatambua kuna uwezekano wa kutokea ongezeko la watu katika jamii inayozunguka eneo la mradi wa Kabanga Nickel kwa lengo la kutafuta fursa mbalimbali. Kampuni ya Tembo Nickel itakuwa na mpango maalum wa kutoa elimu kwa umma juu ya namna ya kupata fursa katika mradi ili kupunguza madhara ya ongezeko hilo la watu. Mbali na juhudi hizi, kampuni ya Tembo Nickel inatambua kuwa usalama katika vijiji hivi unaweza kukumbwa na changamoto kutokana na ongezeko hili. Hivyo basi, kupitia makubaliano haya, kampuni ya Tembo Nickel inaihakikishia jamii ya Wanangara pamoja na Watanzania wote kuwa imejipanga vyema kushirikiana na jeshi letu la polisi la Tanzania kama mojawapo wa wadau wetu muhimu katika jamii inayozunguka mradi wetu, ili jeshi la polisi la Tanzania liweze kuboresha shughuli zake katika eneo hili. Vile vile, kupitia huduma hizi, kampuni ya Tembo Nickel inategemea kufaidi hizo huduma za ulinzi na usalama kutoka kwa jeshi la polisi kama wanajamii wengine. Pamoja na mambo mengine, itakuwa na wajibu wa kwanza kabisa kujenga kituo cha polisi cha daraja A chenye hadhi sawa na kituo cha polisi cha mkoa kitakachokuwa katika kata yetu hii ya Bugarama. Kwa hiyo hiki kituo kitakuwa hapa hapa. Lakini si kituo hicho tu, bali pia tutajenga kituo kidogo cha polisi kitakachokuwa katika kijiji cha Muganza.
La pili ni kujenga nyumba za makazi za maafisa wa polisi. Kwa hiyo tutajenga kituo pamoja na makazi yao ya kuishi. La tatu, tutalipatia Jeshi la Polisi la Tanzania gari moja jipya litakalosaidia katika utekelezaji wake wa shughuli zake. Na gari hili litakuwa likifanya shughuli zake katika kituo cha hichi cha polisi kitakachojengwa hapa katika kata ya Bugarama.
Tuko hapa kijiji cha Bugarama, ya kata ya Bugarama, na tupo kwa ajili ya tukio muhimu sana la utianaji wa saini ya mkataba au makubaliano maalum ya utoaji wa ulinzi maalum baina ya Jeshi la Polisi Tanzania na kampuni ya Tembo Nickel ambayo inashughulika na uchimbaji wa madini aina ya nickel. Tumefanya makubaliano maalum katika eneo la ulinzi ili kuhakikisha kwamba shughuli za uzalishaji katika eneo la mgodi na maeneo yote yanayozunguka eneo hilo ikiwemo vijiji pamoja na tarafa hii ya Rulenge ambapo hii kata ya Bugarama na kijiji cha Bugarama ilipo, hali ya ulinzi na usalama inaimarika zaidi. Na makubaliano hayo tumeyafanya hasa sisi jeshi la polisi kwa kuzingatia umuhimu wa uwekezaji ambao upo katika mgodi huu, kwa sababu mwekezaji amepata ridhaa ya serikali, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu anatambua juu ya uwekezaji huu, mamlaka zote za serikali zinatambua. Kwa hiyo na sisi jeshi la polisi ambao tuna dhamana ya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, ni lazima tuweze kuimarisha ulinzi katika eneo hili ili kuwe na usalama wa kutosha. Lakini katika kuhakikisha kwamba usalama huo unakuwepo, tumeona ni vema pia tuweze kupata ushirikiano wa kutosha kwa wananchi wote ambao wanazunguka maeneo haya ambapo mgodi huu upo. Ili kufanikisha, lazima jamii na yenyewe iwe na mchango wa kuweza kusaidia vyombo vya ulinzi na usalama katika kutekeleza jukumu hili, kwa sababu wahalifu wanaishi kwenye jamii ambayo imo humu. Kwa hiyo wao ni rahisi kujua ni nani mwema na nani mbaya. Kwa hiyo itakuwa ni jambo jema sana kuweza kutusaidia katika hilo. Lakini pia mgodi huu upo katika eneo la mpakani ambapo tunapakana na nchi yetu ya jirani ya Burundi. Kwa hiyo ni vizuri pia kuwa na usalama wa kutosha, kwa sababu maeneo ya mpakani yana changamoto mbalimbali za kiusalama kwa sababu ya maingiliano yaliyopo. Kwa hiyo tabia zinatofautiana. Kwa hiyo tumeona ni vema pia tuweze kuwa na ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo katika hili nawashukuru sana wenzetu wa Tembo Nickel, baada ya kukubaliana nao pia wamekubali kutujengea kituo cha kisasa cha daraja A ambacho ni kikubwa zaidi, lakini pia nyumba kwa ajili ya maafisa na askari watakaokaa katika eneo hili katika jukumu la kutoa ulinzi, lakini pia gari kwa ajili ya kusaidia shughuli za kiulinzi ama doria na mambo mengine ambazo zitasaidia kuimarisha usalama katika maeneo yote ya eneo la mgodi, lakini pia na vijiji hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tuhakikishie ya wananchi wa eneo hili, lakini pia tumhakikishie kwamba mwekezaji kwamba makubaliano tuliyokubaliana tuhakikisha kwamba yanatekelezwa bila kipingamizi chochote. Kikubwa zaidi ni ushirikiano wa dhati kutoka wananchi.